Ni Rais John Magufuli akutana na kufanya mazungumzo na mwenyekiti wa kampuni ya Barrick Gold, wamiliki wakubwa wa kampuni inayofanya uchimbaji wa dhahabu nchini ya Acacia Mining Limited. Mimi ni Baraka Ngemba. Kufuatia utafiti uliobaini uwepo wa mashapo ya madini aina ya bunyu graphite tani 689.7 milioni katika mikoa ya Lindi na Mtwara, wananchi wa kata ya Chiwata wilayani Masasi mkoani Mtwara wanaozunguka mradi wa mgodi wa madini hayo wameomba serikali kusimamia viwango vya malipo ya fidia kutokana na thamani ya ardhi na wanavyonufaika nayo. Taarifa ya Abdulaziz Ahmed kutoka Masasi mkoani Mtwara inasomwa hapa studio.
Katika mkutano maalum wa hadhara ulioitishwa na wananchi hao ulioshirikisha mbunge wa Ndanda Cecil Mwambe na kampuni ya utafiti ya Nanch Resources, wameiomba serikali kuangalia upya viwango vya malipo ya uthamini wa ardhi yao iliyogundulika kuwa na madini ya graphite ambayo hutumika kutengeneza betri zinazotumika katika magari, simu, tochi pamoja na kuzalisha penseli.
Wacha mgodi ufutwe. Tuliongea hapa na mkuu wa wilaya akasema hili swala zito, mtalimaliza wenyewe wananchi, nyie ndio wenye mamlaka ya kumaliza. Kaeni kwenye mkutano wa kijiji mmalize huko, nyie ndio wenye ardhi. Mlikubali kuuawa kwa ardhi zenu poa, na mlikubali kuishi kwa njaa poa. Mtachagua wenyewe kwenye mkutano wa kijiji. Tulikaa kwenye mkutano wa kijiji, jamani, tulikubali, tulikataa.
Shida ni kuongelewa thamani ya ile ardhi ambayo sisi ni waathirika tulikuwa tunaitumia ile ardhi, na sasa tumekopa, tutapata faida gani? 200,000. 200,000 haiwezi kunifanya mimi nikafikiria machungu ya kurudi Dar es Salaam. Bado inanifanya mimi niweze kufikiria kuingia mtaani aidha kuanza kubaba, kwa sababu ardhi ambayo nilikuwa naitumia imepokwa tena kwa thamani ndogo.
Kufuatia hali hiyo iliyotawala mkutano huo, ikiwemo ujumbe wa mabango kutoka kwa wananchi, mbunge wa jimbo la Ndanda pamoja na mtafiti wa mradi huo kutoka kampuni ya Nanch Resources wamezungumzia madai ya wananchi hao.
Ninachokifahamu mpaka sasa hivi, watu hao wanapopita kufanya uthamini katika maeneo yetu ni kadiri ya mujibu wa sheria za Tanzania ndizo zinazowapa. Nimeona pale imeandika bango kwamba haiwezekani eka moja kufanya shilingi 400,000, lakini nataka niwaeleze, pamoja na wao kuja na shilingi 400,000, wanaosema kwamba ndio thamani ya ardhi yenu, kuja na shilingi 500,000, wanaosema kwamba ndio thamani ya ardhi yenu, tunachotakiwa kufanya sisi ni kukaa nao mezani na kueleza tunachofikiri sahihi sisi kwetu ni nini. Ndio maana alisema kunatakiwa pafanyike maridhiano kabla ya hatua inayofuata.
Kama mtakuwa na kumbukumbu nzuri, zoezi hili lilianza mwaka jana mwishoni, zoezi la kutathmini athari za kimazingira na za kijamii. Kuna timu ya wataalamu ilifika na walifanya mikutano ya hadhara kwa ajili ya kutambulisha hilo zoezi. Mnakumbuka? Hamkumbuki? Mikutano.
Madini ya graphite ama bunyu yamegundulika katika vijiji vya Chiwata na Chidya katika mkoa wa Mtwara, ambapo kwa mkoa wa Lindi yamegundulika katika vijiji vya Chunyu, Mihewe, Matambalale, Chikwale na Mikulo, Chiundu na Gulagai.